Urongo kweli? Eh? Kide kide, sijui nini nini, eh? Eh? Mgongo wazi, eh? Half shoulder, eh? Mitindo. Uko tayari yani pesa ukipata, bajeti yako ya kwanza ni nguo. Biblia inasema kitakachoingia katika mkono wako mpe Mungu kwanza, basi mambo yako mengine. Lakini wewe, mimi hushangaa kuna vita, wakati mwingine kaenda kusikia vita makanisani. Kuna haya makanisa yetu ya Baptist. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaenda pale basi hata wanawake hata hawang'ari. Ati mimi basi niende kule, wanawake hata hawang'ari, wanawake hawang'ari.
Mm.
Yani ni fashion kwenda kanisani, yani imekuwa ni fashion. Watu wanaabudu nguo siku hizi, si kuabudu Mungu, lakini watu wanaabudu nguo.
Mm.
Juzi nikawa namuuliza mwanangu, naambia hii harusi yako, kwani wewe unatakaje? Katoka mmoja anasema fashion ambayo imetoka ya madera siku hizi ni plain.
Play.
Madera plain, yani si yale ya maua maua kama hii.
Play.
Plain. Hiyo ndio fashion siku hizi.
Mm.
Naambia mwanangu, yani harusi yako nataka kuitembeza na fashion. Wewe si Mungu atembee katikati ya hiyo harusi, si Mungu akuongoze katika hiyo harusi, basi hawa wanakupoteza.
Mm.
Fata lako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hata hivyo mama, mimi niko na vision yangu juu ya hii harusi yangu.
Mm.
Sitafata watu vile wanataka, niwafate vile ninataka mimi, maana mimi ndio mwenye harusi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
So watu wamekosa kuabudu Mungu, wamefanya ibada za nguo kwamba hiyo ndiyo ibada. Yaani ukiingia kanisani wewe ni lazima uonekane. Sasa kuonekana na mwanadamu na kuonekana na Mungu vizuri ni vipi? Si ndio huyo Mungu anakutengenezea nafasi ya kuingia kwake ukakae na yeye? Mwanadamu atakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikasema niko tayari nivae kauka nikuvae, lakini Mungu kwanza.
Mm.
Because Biblia inasema kwanza utafuteni ufalme wa mbinguni na haki zake, hayo mengine tutaongezewa.
Mm.
Lakini saa hii watu wanatafuta nyongeza, hawamtafuti Mungu kwanza, wanatafuta nyongeza. Maana misingi imetuteka kiasi cha kwamba tunaona Mungu ni namba 2.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wapendwa, nataka niwaambie huu ni wakati mgumu. Ndio tukaambiwa kwamba kama tunajua sisi ni wapitaji hapa duniani, si kwetu, sisi ni wapita njia. Tutafute sana kutembea katika hekima ya Mungu. Tumtafute Mungu sana, ili kile ambacho unakiona hiki si cha maana kiachilie.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akuulize, dada, juzi nilikuona na hii nguo, jana nikakuona na hii nguo, leo nimekuona na hii nguo, mwambie hiyo si kazi yako.
Mm. Haikuhusu.
Mimi hiyo si kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani watu wako hapa kanisani wapendwa, hawataki tena Mungu. Wamekuja hadi kujifunika na hili jengo, lakini wako na mambo zao, bado hawajatoka katika misingi ya watu wa kwao. Nataka niwaonyeshe picha. Jana nikasema leo tutajifundisha kidogo na picha. Hii picha ndio itatuonyesha, itatuelekeza sisi tuko wapi na tunaenda wapi. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuonyesha cha kimsingi.